Serikali imesikitishwa na kukanusha tukio la mwalimu wa muda Evaristo Chonya kurusha picha mtandaoni zikionyesha wanafunzi wa sekondari ya Sinde jijini Mbeya wakiwa wamekaa chini kwa kile alichodai kuwepo kwa uhaba wa madawati shuleni hapo. Beno Malisa ni mkuu wa wilaya ya Mbeya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wilaya, amefika shuleni hapo na hii ni kauli yake.
Kwa tukio lililotokea leo na uhalisia ambao mmejionea, ndugu wanahabari na viongozi nilioambatana nao, kwamba tukio lile ni upotoshaji 100% na moja kwa moja ina viashiria vyenye lengo la kukinzana na juhudi za serikali, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na hasa maono ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ana dhamira ya dhati ya kuinua elimu ya nchi hii na amefanya kwa vitendo kama ambavyo madarasa yanaonekana, madawati yanaonekana na zoezi zima, dhana nzima ya elimu bure kwa sekondari pamoja na msingi. Hivyo nitoe tamko la kuwataka vijana wote weza wawe ilhali wapo kwenye taaluma za mafunzo, wawe ni watumishi, wawe ni raia wa kawaida, kuepuka kabisa vitendo hivi vya upotoshaji dhidi ya juhudi za maendeleo za serikali. Hatua za kinidhamu zitafuata kwa wanaoendeleza tabia hii, na niwaombe na kuwataka wawe na mioyo, wawe na dhamira ya kusaidia serikali na wawe chachu ya serikali kuletea maendeleo wananchi wake na wanafunzi badala ya kuwa wapinzani. Ni hatua za awali, ni uchunguzi, na pindi itakapokamilika basi hatua stahiki zitafuata.
Upande wake afisa elimu mkoa wa Mbeya Ernest Hinju naye ni miongoni mwa watu waliofika katika shule hiyo ili kubaini ukweli wa tukio hilo.
Naitwa Mwalimu Ernest Hinju, afisa elimu mkoa wa Mbeya. Hapa tuko shule ya sekondari Sinde ambapo mtaona kwamba kuna picha imerushwa kusambaa kwenye mitandao na tukuja kuona hali halisi kwamba kilichotokea kama ilivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndio hivyo, kwamba ni kijana ambaye aliaminiwa na shule akawa anajitolea, lakini kwa interest zake, kwa faida zake binafsi, wakati watoto wametoa madawati yaandikwe namba, akaamua yeye kupiga picha watoto wakati wako pale ili ionekane kwamba madawati yana shida, hayapo kwenye shule hii, wakati sio kweli. Nyewe wenyewe waandishi wa habari mmepita kila madarasa, mbona watoto wamekaa vizuri, hamna mtoto ambaye amekaa chini. Huo ndio ukweli. Mimi na maoni yangu kwamba kwanza ujulisheni umma ukweli huu kwamba hamna shida ya madawati hapa sekondari ya Sinde na shule zingine za mkoa wa Mbeya. Huo ukweli ujulikane. Lakini la pili, tuwaombe vijana wetu hawa wasitumie fursa hizi wanapokuwa wanaomba kujitolea, tuwasaidie, wasitumie fursa hizi kutaka kupotosha umma. Kinyume chake, tungependa wao ungwana, waseme ukweli. Leo maendeleo nchi yako tele kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupenda sana kwenye elimu. Madarasa yanajengwa, madawati yamejaa, mashule yanajengwa. Jamani, yote yaonekane kwa shime. Na nyinyi waandishi wa habari tusaidie kuwajulisha umma ukweli. Na vijana wetu wengine tuwaambie waache kupotosha umma. Hayo tu, kwa sababu mengine ameongea mheshimiwa mkuu wa wilaya, basi tuache.
Wakili Trifonia Kisiga ni kaimu mkurugenzi jiji la Mbeya amekanusha taarifa hiyo iliyorushwa kwenye mtandao.
Naitwa Trifonia Angelus Kisiga, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tupo katika sekondari ya Sinde, sekondari ambayo iko katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Katika sekondari hii tuna wanafunzi 1200 na katika sekondari hii hatuna upungufu wowote wa madawati. Wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati kama ambavyo tumepita na kuangalia. Hivyo picha ambazo zimepigwa na yule mwalimu sio za uhalisia kama ambavyo zimezungumzwa na walimu pamoja na mheshimiwa diwani. Hatujajua sisi kama halmashauri huyo mwalimu wetu wa kujitolea alikuwa na nia gani. Lakini pia kama halmashauri nzima ya jiji la Mbeya, shule zetu zote za sekondari na msingi hatuna wanafunzi wanaokaa kwenye mazingira hayo. Sasa hatufahamu mwenzetu alikuwa anapiga hizo picha akiwa na lengo gani. Hata hivyo, kwa kuwa mwalimu huyu ni mwalimu wa kujitolea, tumeshachukua hatua, tutamsimamisha, tutamuondoa kabisa kwa kuwa sio mwajiriwa. Lakini pia kitendo alichokifanya ni kutoa taarifa za uongo. Tumesharipoti kwenye jeshi la polisi ili wenzetu waweze kuendelea na uchunguzi kujua alikuwa na nia gani kwa kuleta taharuki isiyokuwa na maana na vitu ambavyo sio vya ukweli katika halmashauri ya jiji la Mbeya.
Aidha, mkuu wa shule ya sekondari Sinde Anatalia Luwungo amesema shule haina uhaba wa madawati.
Naitwa Mwalimu Anatalia Luwungo, ni mkuu wa shule Sinde Sekondari. Niko hapa kuelezea scenario ya shule yangu.
Shule hii ina wanafunzi 1300 na wanafunzi wote wana madawati. Kwa hivi nasikitika sana kwa taharuki iliyotokea kutokana na picha iliyorushwa na kijana mmoja ambaye anafundisha shuleni hapa kuonesha kwamba shule hii watoto wanakaa chini. Taarifa hii ni upotoshaji mkubwa. Ni upotoshaji mkubwa. Wanafunzi wana madawati wote na hata viongozi waliofika hapa wameshuhudia hilo. Wanafunzi wote wamekaa kwenye madawati. Lakini vile vile napenda sana kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa vyumba vinne mwaka 2020. Mradi wa COVID-19 umetekelezwa vizuri, hivyo ameturahisishia sana, tunakwenda vizuri na mtaala unatekelezwa vyema kabisa. Jana tuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Evarist Chonya. Tulikuwa na zoezi la kuandika kila mwanafunzi na dawati lake. Tulikuwa tunaandika, tunawagawiwa madawati. Lakini kijana yule sielewi alikuwa na nia gani, aliwakusanya wanafunzi akawarudisha darasani na kuwapiga picha. Lakini tulivyomhoji anasema niliona vipindi vyangu vimefika nikawa nimewakusanya, lakini watoto wote wana madawati, hayupo ambaye anakaa chini.
Diwani wa kata ya Sinde Fanuel Kianula amekanusha kuwepo kwa uhaba wa madawati shuleni hapo.
Naitwa Fanuel Kianula, ni diwani wa kata ya Sinde. Jambo hili limetusikitisha sana, limetusikitisha sana na baada ya kupata taarifa zisizokuwa na ukweli wowote. Baada ya kupata taarifa tumekuja shuleni kupata uhakika kwa mwalimu wa shule nini kinaendelea, kwa sababu sisi kama wasimamizi wa shule, sisi kama wazazi wa shule, tunajua kabisa watoto wetu swala madawati tulishalimaliza. Sasa ikanistua tena, hii ni Sinde ya kwetu au Sinde ipi ambayo inazungumziwa? Lakini baada ya kufika hapa nikapata maelekezo ya mwalimu kwamba ile taarifa niliyoipata ni ya shule ya kwetu. Kwa hiyo nikasikitika, nikamuuliza mwalimu nini kimetokea, kwa sababu madawati sisi tunayo ya kutosha na watoto tumewapokea na wote wako shuleni. Tulichobaki nacho sisi tunawatafuta watoto wanne tu ambao hawajaripoti mpaka leo, tujue tu taarifa zao ziko wapi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhangaika na elimu, hatuhangaiki tena na haya mengine. Sasa baada ya kufika hapa, mwalimu akatupa taarifa kwamba jana walikuwa na zoezi la kuandika madawati kwa jina la mtoto, ili mtoto huyo ajione dawati ni la kwake, lakini pia ana uwezo wa kulisimamia dawati lake mpaka anapokwenda kumaliza form 4. Ni jambo zuri kumkabidhi mtoto kiti ili ajue namna ya kukitunza na kukisimamia. Kwa hiyo sisi tukaona ni zoezi zuri, lakini kilichotokea, anasema mwalimu, wakati madawati yametolewa kwenye vile vyumba vya madarasa, yako nje yanaandikwa, mwalimu huyo akatokea kuwakusanya watoto na kuambia ingieni darasani. Watoto wakarudi darasani, ndio akaanza kupiga zile picha na kufanya huu mchezo uliofanyika. Mimi nasema ni mchezo wa kihuni. Ni mchezo wa kihuni, na kama ni siasa basi ni siasa za kitoto sana, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia inapambana sana kuhakikisha watoto wanakuwa wana utulivu wa kutosha na wanapata elimu kwenye mazingira sawa sawa. Sasa tumesikitika sana. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmefika kwenye maeneo ya shule hii, mmeiona shule ilivyo. Serikali inapambana, mbunge wetu anapambana vya kutosha. Ukiangalia mabadiliko ni makubwa sana. Sasa vijana hawa wahuni wahuni tu, vijana wahuni hawa tunafikiri labda tunawatendea haki kwa ajili ya kuweza kukimbizana na maisha yao na nini, lakini kumbe wanakuwa hawajui maana, wanakuwa hawajui maana halisi, wanakaa humu shuleni wanaanza kufanya vitendo vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tumesikitika, lakini mimi niwatie tu moyo walimu wetu, wasiwe, hili limetokea, lakini wasiwe wanyonge. Wakiona viongozi wanakuja hapa na nini, basi wanakuja kuhakiki, na ili viongozi wao wana uhakika na haya mambo. Wao watulie, waendelee kuwafundisha watoto wetu, na sisi tutakuwa pamoja na wao tu. Muhimu ni kushirikishana mara kwa mara yanapotokea mambo haya ya tofauti tofauti kwenye mazingira yetu ya kazi, basi watushirikishe ili tuweze kutatua kwa pamoja.